Nia moja, taifa moja.
Mimi kocha nimeingia gharama leo kwa sababu ya upande. Nimepambana kuhakikisha Morogoro inatema. Nimefanya sasa mpaka nimetoa mabeki wote, kusogeza washambuliaji mbele ili pale afunge goli. Imeshindikana. Kwa kocha ni riski kazi yangu. Nimeongezea bwana washambuliaji juu, nikatoa mabeki wote nje. Lakini ndio imeshindikana, wana Morogoro wamekosa bahati ya kutetema leo.
Ilikuwaje zikarudishwa zile mbili?
Tunataka tumrudishe darasani. Kocha lazima tumpeleke kule kule akasome tena.
Muhimu.
Wewe bwana.
Kwa kocha hapa.
Oh, kwa hiyo
Vipi wewe kocha unatoa viungu, unatoa na mabeki wote,
tenda wema nenda zako.
Jamani.
alafu unaingisha washambuliaji bwana. Si tunafungwa.
Tenda wema nenda zako. Nampambania yeye ujue hapo. Haoni kama kocha nimechukua riski, nimemuongezea watu mbele. Anasema mimi sawa.
Tunampeleka akasome.
Nimeweka kasome.
Akasome, lazima asome.
Vipi injury yako Mayele?
Haya bwana, lakini
Vipi injury yako?
Kidogo tu. So kubwa sana.
Sio kubwa sana. Haina madhara.
Hamna. Mimi mtoto wa Kikongo huyu, aumiaumiage sana.
Kwa hiyo injury hii mwandishi, injury hii msimu ujao kutetema kama kawaida.
Au sio?
Mayele, pengine unazungumziaje tamasha hili ambalo limefanyika?
Basi thank you.
kwa kama umempa thank you.
Kumekucha. Unaona haya hapo sasa.
Unaona sasa. Ndio pale pekushida hapo.
Imekuwaje?
Hapo ndo penye shida hapo.
Imekuwaje hapa? Thank you imetoka wapi tena?
Hapo.
Thank you ni neno kawaida.
Si mechi
Tumecheza, tumeshinda. Thank you.
Mayele, pengine unazungumziaje ili wape tabasamu ambalo wamefanya Dickson Job na Kibwana Shomari, mwamko wa mashabiki kutokea Morogoro, lakini pia kwa Tanzania kwa ujumla, mwamko wao?
Mkiangalia timu yetu, hata mimi binafsi nimecheza kwa kiwango kikubwa. Nimecheza kama mechi ya ligi. Kwa sababu gani? Nimeona mashabiki wamekuja wengi sana. Lazima tuwape burudani. Au sio? Watu hawawezi kutoka nyumbani alafu waje hapa tuanza kuzurura zurura uwanjani. Hata mazoezi hamuna, lakini tumeonesha vitu ambavyo vya kuonesha watu walikuwa wanataka kuwafurahisha watu walikuja uwanjani. Na Dickson na Kibwana nawapongeza kwa sababu wameleta kitu ambacho kimeweza kusaidia wazazi na watoto, na kwa hiyo sisi tumekuja kwa support.
Umekuwa disappointed baada ya kutokutetema kwa sababu tumeona jukwaa lilikuwa likisubiri muda wa kutetema.
Kila mtu alikuwa anatamani nifunge na kutetema, na imeshindikana, ni njo mpira.
Unadhani Ally Kamwe ndio sababu ya wewe kutetema kwa sababu ni kocha?
Amuna yeye hajacheza, shia alikuwa nje, mimi ndio nilikuwa na tumetengeneza nafasi ya kufunga na sijafunga. Kwa hiyo ni kawaida.
Ile battle na Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye umekuwa naye kwenye timu, lakini leo umeonekana amekudhibiti sana. Ile ni battle ambayo anafanya mara nyingi mazoezini.
Lazima yeye ni beki, mimi striker, yani tunajuana vizuri. Na kwa kipindi ambacho nilikuwa namkimbiza sometime na naangalia na nampose kwa sababu ni captain wa timu yule.
Alikuwa anakuomba.
Alikuwa naomba bwana, mbona uko serious bwana hii?
Na hii ni bonanza.
Mbona nikaangalia bwana huyu captain wa timu sije kumtoa kwenye mchezoni hapa, lakini timu inamtaji huko. Au sio?
Haya.
Kwenye video yako ya Instagram ulisema ukimaliza majukumu ya timu ya taifa utakuja kuongelea mustakabali wako. Upo kwenye nafasi ya kuzungumza hilo?
Yeah, nadhani mimi nipo Tanzania, nipo likizo na sijarudi nyumbani kwetu. Nipo tu muda wote tunaweza kuongea